Fungua kitabu cha Mathayo sura 25. Tuko sawa sawa? Unaenda unaenda unaenda, inakaribia hapa na kupata mshahara. Una kama siku 5 mbele upate mshahara. Shida inaongezeka hapa. Inabidi ukope faster. Na unakopa kwa lugha nzuri kweli kweli. Unaambia siku 5 zimebakia tu tunapata mshahara. So unajua tarehe ni hivi na hivi na hivi. Anakuambia ni kweli kabisa, ngoja nikupe. Anakupa. Ile unapokea mshahara, cha kwanza madeni. Nisikie vizuri. Awamu ile ya kwanza mshahara wetu ulitufikisha nusu duara. Tuko sawa? Awamu hii tunapolipa madeni hata nusu duara tufanye nini? Tunafika wapi? Robo. Unaenda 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 hivyo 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 robo. Mwisho kabisa ukitaka ujue umefikia stage mbaya, unakopa ili ulipie mkopo. Na najua kuna mtu ananitazama ameshafikia hiyo level. Bado kuna tumaini kwa Yesu Kristo. Mwisho kabisa, mfanyakazi unanitazama, katika hiyo fedha yenye mzunguko huo panakuja ndugu, maana kwenye nyumba yenu aliyesoma ni nani? Wewe. Mtoto wa shangazi naye anaomba. Ukiwanyima kuna msongo mwingine unaofuata. Hawajui unalipa madeni, unaanza kusemwa ni mchoyo. Tangu apate kazi anajisikia. Jamani, yapo hayapo? Unapambana nalo hilo tena, una msongo wa maneno ya watoto wa mjomba, una msongo wa dogo zako nao wanahitaji, una msongo wa hili, una msongo wa mangi naye anadai kule kuna nani sukari unadaiwa, una msongo wa vikoba, vyote vinajaa kwenye ubongo huu mmoja. Unajikuta unatembea mwenyewe barabarani, unaanza vikao akilini. Kuna wajumbe wanajadili kwenye ubongo wako, hawafikii hitimisho la migogoro iliyoko. Unasikia tu mtu yuko tu mwenyewe anafanya mwenyewe. Alafu na ulikuwa unaongea mwenyewe, kwambia nani ameongea mwenyewe? Yapo hayapo? Sasa unaenda na tabu hii yote, msongo unaongezeka, alafu mwisho unajikuta sasa unaanza kuzeeka kabla ya nini? Ya wakati. Unajua kuna msongo unaofuata mwingine hapo? Eh? Unaofahamu msongo unaofuata mwingine? Watu. Wa mwaka gani wewe? Unataja mwaka wako. Mwisho anakuambia, una nini? Inaenda hivyo hivyo hivyo. Mwisho performance kazini inafanya nini? Mimi naongea kwenye mashirika makubwa, ninaitwa kuongea na wafanyakazi kwa ajili ya kuwasaidia kisaikolojia ili kuwa na utendaji wa juu zaidi. Tunatengeneza akili zao zifanye kazi. Na wengi unapoongea nao utakuta utendaji unashuka kwa sababu ya msongo. Msongo mkubwa kabisa akilini. Mwisho siku zinaenda zinaenda zinaenda, alafu inafika ile miaka serikali wanastaafu na miaka mingapi? 60. Ikifika miaka 60 unastaafu, unaandikiwa barua ya kustaafu. Na kile kitu ambacho kinatokea hapo kinaitwa retirement. Alafu ni wajanja kweli kweli, wanakuongelesha lugha ya mkoloni ili usielewe maana yake. Wanaongea Kiingereza. Ameretire. Fulani ameretire. Kwani kuretire ni sema ni kustaafu. Nani aliyekudanganya kwamba ni kustaafu? Kuretire ni mchanganyiko wa maneno mawili. Katika Kiingereza kuna kitu nakiita suffix na prefix. Hii prefix ni kitu kinawekwa nyuma ya kitenzi. Kwa hiyo ina maana kwamba retired ameweka neno re, kuna neno liko hapo ambalo ndio neno halisi, tired, kuchoka. Retired maana yake aliyechoka tena na tena. Kuna mmoja alinitafsiria vizuri akasema retired maana yake ni kuchoka na kuchokeana. Na nikwambie mgogoro unaofuata baada ya hapo, wanakupa pesa inayoitwa kiinua mgongo. Na kwa sababu hukuzoea kushika hela nyingi, wakikutajia kiinua mgongo chako milioni 60 awamu ya kwanza, unasema hela nyingi kweli kweli. Na ubongo wako ukishawaambia una hela nyingi, ubongo umeumbwa kuandaa matumizi kabisa. Utajikuta ndani ya miezi 6 Ile milioni 60 imefanya nini? Imekata. Ulikuwa umezoea kupeleka nani koti lako dry cleaner, sasa hivi unafua kwa mkono. Linakunjamana huko kwenye mabega. Linapokunjamana kwenye mabega sasa, hata kanisani huendi, maana hata kama hawakuangalii unahisi kwamba wanafanya nini? Ile tu umekaa pale, uenda kuna kamdudu kamepita kwenye koti, alafu wanakatazama, wanakutazama. Akili yako inakwambia wanajadili lilivyokunjamana. Tena wanasema limekaa kama limeliwa na ng'ombe, wakati hawajasema kitu kama hiyo. Sasa ninachokusaidia hapa ni nini? Unisikilize. Ninakukera na maneno haya makusudi. Nafanya makusudi kabisa kwa makundi yafuatayo, ili mfanyakazi ulioko hapa ujiongeze. Tafuta vipato vya ziada vya halali. Haleluya. Haleluya. Wewe mwalimu, kama wewe mwalimu unashindwa kuwa na vimbuzi vitatu vikuzaliepo angalau hapo. Vitu vidogo vidogo tu vya kawaida tu, vya kawaida tu. Lakini nikwambie, katika kila karama au talanta uliopewa utadaiwa. Haleluya. Haleluya. Mwalimu, fungua kitabu cha Mhubiri sura 11 fungu la kwanza. Usisome katika lugha ya Kiswahili cha kizamani. Cha kizamani hutaelewa ili fungu utamu wake, ila cha kisasa utaelewa. Mhubiri 11 fungu la kwanza. Sikiliza haya maneno.
Jishughulishe na biashara.
Jamani, hebu kwanza. Nyewe mnatumia Kiswahili gani? Afunga kitakuchanganya. Acha hiki kitakuchanganya kabisa. Haya, sikiliza sasa kwa makini. Twende mwalimu, inasemaje?
Jishughulishe na biashara
Jishughulishe na kitu gani? Sikiliza vizuri. Jishughulishe na kitu gani? Na biashara, ehe.
hata kama kwa kubahatisha.
Hata kama kwa ehe.
Yawezekana baadaye utapata chochote kile.
Yawezekana baadaye ukapata chochote kile. Hiyo ni Mhubiri ngapi? 11:1, Kiswahili cha kisasa. Pasta, ile kwako ya 2000 na kitu unayo? Haijaweka hivyo. Inachanganya kabisa. Huyu hapa alifuata asili. Niliwaambia nafuata hizi lugha za asili kidogo ndio napendelea. Sasa sikiliza. Sikiliza hii. Nitazame. Unavyoniona hapa naongea na wewe. Mimi nimeuza karanga. Hivi unavyoniona hivi. Kabisa. Na hili nimelisema sana. Niliuza karanga ili ninunue daftari, ninunue kalamu. Na sio kwamba mzee wangu alikuwa na uwezo wa kununulia, hapana. Mzee alikuwa anafikia level anakuambia mambo ya ada nitashughulika, daftari siku utakapokwama. Tumia nini? Akili. Hapo unavyoniona hapa, naweza kushona viraka vya viatu na ndala iliyokatika naweza kuripea. Wale wagumu kama mimi ambao huwezi kutupa ndala yako ovyo, nitakushonea. Sasa sikiliza nikwambie, hii nayo ikae vizuri kwenye ubongo wako. Kinachokuponza ubaki hivyo ulivyo, si kwamba Mungu hajakupa uwezo, ila unawoga ndani yako wa kujishughulisha. Ulivolima nyanya mara moja ukakosa, ulivolima vitunguu mara moja ukakosa, ulipoanza kufanya biashara ya boda akapotea mtu na bodaboda yako, woga ukakuingia, unaogopa kununua boda nyingine. Na yuko hapa najua ambayo inakuhusu boda iliondoka. Sikia, hiyo hatuiti hasara, tunaita somo. Baada ya boda yako kuondoka, imeibiwa, hiyo sio hasara, umefundishwa. Awamu nyingine, kuwa makini na mtu unayemkabidhi bodaboda. Tafuta ndugu zake, dai kitambulisho, kaa nacho ndani, andikishana na yeye, kata bima kubwa, ili boda ikipotea unapewa. We ni mgumu hadi kwenye bima, unakata bima ndogo. Usiogope kuwekeza. Hapa tu mlipo hapa Mpwapwa hii nimeitazama hii Mpwapwa hii ina hela. Si umeona na nyinyi mmeanza kushtuka.
Muulizeni mchungaji wenu, nilimwambia mwanzoni kabisa wakati ule ndo anakuja huko. Nikamwambia nimeshapita huko, nimepaona. Kuna hela ziko nje nje hivi, ukitazama ziko tu nje nje hivi. Najua mtu ananitazama sema ziko wapi? Umaskini wa kwanza ni kwenye nini? Fikra hapa. Kuna vitu vingi hapa tu mimi naviona. Usisubiri mpaka nikwambie, viko vingi kabisa hapa mimi naviona hapa. Vya kutosha, vingi kabisa ukivitazama, vingi. Ngoja tu niseme huu mfano mmoja tu. Mmoja tu. Nasema tu mfano mmoja. Sitaongea mengi. Huu mmoja utakusaidia. Nataka niongee na walimu. Walimu wako wangapi hapa? Nyosheni mikono walimu. Nyie ndio naongea na nyie kwanza, wengine itakuwa ni mifano yao. Mwalimu, hakuna ulazima wa wewe kulima mahindi eka 5 hapa ukiwa hapa. Ila ukija kununua mahindi wakati wa mavuno, unaweza ukayatunza na ukauza hata kumzidi mkulima. Uongo kweli? Hiyo nayo nataka darasani ukafundishwe. Hamna. Sasa nisikilizeni mlioko hapa na mnaosomesha na mnaosoma. Elimu uliosoma darasani utakuja kuitumia kwenye maisha 5% tu. 95 yote ni kujiongeza. Kama hujanielewa punga mkono nirudie tena. Mliomaliza darasa la 7 mko hapa. Tuko sawa sawa? Ile elimu ya darasa la 7 ndio umekuja kutumia kwenye maisha. Ulijifunza pai mara kipenyo, ulitumia tangu utoke darasani. Hata na kusahau umesahau. Yaani elimu uliyojifunza utakuja kuitumia asilimia ngapi? 5 tu. 95 yote hutakuja uitumie kwenye maisha yako. Na ugomvi na system ya elimu tuliyowekewa vibaya mno. Walimu wangu wako hapa wananisikia. Hii elimu inaendelea mfumo wetu wa elimu mwalimu unaendelea kutengeneza watu tegemezi mpaka mwisho. Nakupa mfano, hata wewe utanikubalia mwalimu wangu uliyeko hapa. Watoto wetu wengi wanasoma ili wafaulu mitihani. Uongo kweli? Sio ili wapambane na maisha. Kwa hiyo wanaibia ili wapate nini? Grade. Ndio maana wakija kwenye maisha wanatafuta shortcut za maisha. Maana shortcut alianzia darasani. Ana vibuti vya kutosha ameingia navyo darasani hapo. Pepa imeandikwa. Nani wataalamu wa kuandika? Unaweza ukashangaa ameandika paja kuanzia hapa hadi hapa. Pepa nzima ya physics iko hapo. Anafikiri kwenye maisha akija ataibia staili hii. Sasa akija kwenye maisha anakumbana na kitu tofauti kabisa. Na hili likae kwenye akili zenu pia liwasaidie kwenye maisha. Nendeni mkachunguze waliofanikiwa sana kibiashara, asilimia kubwa darasa la 7. Nenda ukachunguze, utanipa majibu haya. Nenda angalia wafanyabiashara wakubwa unaowajua, kama ulize elimu yao, atakwambia darasa la 7, darasa la 7, wengine la 3. Pastor Chacha, nina kijana mmoja yuko Mwanza, anafuatilia ninavyoongelea maneno ya kuencourage watu kisaikolojia. Darasa la 3, sasa hivi ana ofisi Mwanza. Juzi amenitumia sema, Pastor, ndoto yangu imetimia. Na kila nikiongea hiki kitu nikiwaambia wanaofanikiwa ni watu wa kawaida. Kuna mtu mmoja aka comment kwenye YouTube anasema lazima aseme hivyo maana yeye hajasoma. Nikamtazama nikasema hivi unaelewa? Na degree ya kwanza ya theolojia ambayo huko nimesoma lugha mbili, Kiyunani na Kiebrania, nikafaulu. Nikatoka hapo nikasoma ya pili ya saikolojia. Na hapa natafuta ya tatu PhD ya saikolojia. Kwa hiyo ukiniambia habari ya shule nimesoma, yani kwenye listi ya wasomi nikiitwa nasimama. Lakini bado nagombana na wasomi kwa sababu wanatumia asilimia ngapi? 5 tu. Hamna chochote. Hizo talanta ni talanta. Kwa nini mnazifukia? Yule wa pili alipewa talanta ngapi? Akaleta ngapi? Angalia, kuna huyu mwingine wa mwisho kichomi, ni kichomi.
Yeye akapewa talanta moja. Bwana wake anarudi anauliza, anasema haya ziko wapi? Anasema nilijua we ni mtu wa namna gani. Tusomee mwalimu, tusomee. Soma mwalimu. Wasije wakasema nimemdhalilisha huyu bwana wa watu wakati maandiko yako wazi. Mathayo ile 20 na ngapi mwalimu?
24.
24 fungu la ngapi?
Mathayo 25 fungu la 24.
25. Mwalimu, uanze kula mafuta ya samaki sasa. Twende mbele. Hii mstari wa 24, twende.
Lakini yule aliyekabidhiwa fedha talanta moja
Aliyekabidhiwa talanta ngapi?
akasema, Bwana, najua wewe ni mtu mgumu.
Akasemaje? Stop. Anamjua bwana wake ni mtu wa namna gani? Umewahi kuishi na bosi mgumu? Huwezi kunielewa mpaka uwe house girl wa mama mgumu ambaye ukipasua kikombe anaukata nini? Mshahara. Sawa sawa, kumbe mnaelewa Mpaka mwisho wa mwezi mkipiga mahesabu kama mshahara ulikuwa ni 50,000, anaanza kuhesabia kitu kimoja kimoja, mwisho kabisa unajikuta unapata mshahara 20,000, maana makato yanatosha. Ulimwaga maziwa ya mtoto tarehe 2 mwezi wa 3 ndipo tunaanza. Chupa nzima ni shilingi 2,000, andika, unaandika 2,000. Ulipasua glasi 3, shilingi ngapi zinaandikwa? Nguo ya mtoto siioni, thamani yake ni kiasi kadhaa, inaandikwa. Huyu mtu wa talanta moja ukimtazama vizuri ni kana kwamba ana sababu na visingizio vyenye mashiko. Tuko sawa sawa eh? Anasema ninajua wewe ni mtu wa namna gani? Mgumu. Unamuuliza, kijana, umemaliza chuo kikuu? Ndio mchungaji, nimemaliza chuo kikuu. Una cheti? Ndio. Kwa nini bado uko hapa? Anasema ajira. Unatafuta ajira? Hujapata? Mchungaji, niombee ili nipate ajira. Yaani unamtazama unasema huyu hata kama ukimuombea, kama hana akili ya kujiongeza hawezi kujiongeza. Unaweza ukasema mchungaji, unamaanisha nini? Katika nchi ambayo msije mkalilia ajira ni Tanzania, kwa sababu zifuatazo. Tuna ardhi ya kutosha, tuna mali ya kutosha kuliko hata maeneo mengine yote. Kijana, kama ajira hakuna, pambana, tumia pale pale ulipozalisha hapo hapo. Acha visingizio, acha visingizio kabisa. Mimi nina ushahidi wa watu ambao nimeongea mara kwa mara wakanisikiliza wakafuatilia vizuri. Shida ni kwamba ukiwa na degree hutaki kufanya baadhi ya kazi. Eti mtu mwenye degree anaambiwa analima Chinese, asema nilime Chinese mimi ambaye nina degree kabisa. Na mimi nawauliza, unaogopa kulima Chinese, unaogopa kulima nyanya chungu kwa sababu ya degree? Haya, nakukubalia, ogopa, kachemshe cheti, transcript yako leta uchemshe tunywe supu tujue kama inanyoa supu. Mungu atusaidie sana. Anasema nalijua we ni mtu wa namna gani? Mgumu. Niwaambieni ndugu zangu mlioko hapa, chochote ulicho nacho iwe ni kimaendeleo, hujafika pazuri, acha visingizio. Haleluya. Visingizio vinakusababisha usiendelee. Unaambiwa, kwa nini wewe huna maendeleo mazuri? Unasema sijasoma. Kwa nini hujasoma? Wazazi wangu maskini. Kwa nini wazazi wako ni maskini? Babu. Yaani kila kitu na kisingizio chake, kila kitu kisingizio chake. Juzi tulikuwa Geita. Wale ambao mnafuatilia YouTube mliona. Nilikuwa Geita. Nilikuwa naongea na wafanyabiashara wakubwa, watu wa madini. Tulikuwa na waziri wa madini, ndugu Biteko alikuwa pale. Nilikuja kuongea na watu fulani wachache ambao tuweza kuongea nao, wafanyabiashara wakubwa walikuwa kama 10 hivi ambao walitaka tufanye maombi pamoja pale, na mimi nitamani kuwaombea kwa sababu ni hizo mind nilizikubali. Nilikutana na jamaa ananichekesha kweli kweli, akaniambia, Pastor, sisi wa darasa la 7 kuna saa ukiongea vitu unatupiga shoti kichwani. Anasema kuna kitu uliongea mimbarani, fuse ikakata kwenye ubongo wangu, ila kwa sababu nina fursa ya kuongea na wewe nakuuliza sasa hivi. Lakini naambiwa huyu jamaa ni mfanyabiashara mkubwa, darasa la 7. Nikamuuliza una biashara gani? Anamiliki shule ya sekondari kubwa, darasa la 7, hajafika form 4, ila ana wakwake wa form 4 anawapasisha shule ya kwake. Huo ubongo wako haujisikii wivu kichwani kidogo?
Nimekutana na majamaa limetulia tu pembeni, nakwambia nina bilioni 3 kwenye benki. Unamuuliza umesoma Harvard University? Anakwambia mdudu gani? Harvard ndio nini? Anambia ni chuo kikubwa sana huko duniani. Mimi niliishia form 3. Form 3 ilikuwa uthubutu. Nataka niwaambie mlioko hapa, acheni woga, ingieni kwenye kinyang'anyiro cha uwekezaji. Mhubiri 11 amesema fanya biashara hata kufanya nini? Kwa kubahatisha. Haya, ngojeni hapo tu mfano. Hapo tulipofikia hapo mchungaji. Hapo tulipofikia asubuhi tunakunywa chai pale. Mayai wanaleta mezani pale. Unatazama yale mayai, nikawauliza, hapa mna mayai ya kisasa ndio mnayogawa. Dodoma wenyewe wameshaanza kuvuka hiyo level. Hapa bado kuna mayai ya kisasa. Ni akili hiyo kweli? Tumekosa watu hapa ambao wana akili timamu ambao wataamua kufuga kuku wauze mayai wapate hela. Kuku ana kazi gani kubwa sana? Ukimwachia anakwenda kula yeye, akirudi hapo unampatia pumba kidogo, kama ni chanjo unampa chanjo na majani, siku zinaenda, unapeleka mayai ya kienyeji. Simple. Na nyamaza hili kukere, yani nimekuja kuwakera kabisa. Maana nikiwakera namna hii, kuna siku tutakutana utasema, pastor, akili yangu uliitibua sasa imekaa sawa sawa. Haleluya. Haleluya. Huyu bwana na visingizio huyu wa talanta moja sema, najua we ni mtu mgumu. Ehe, kwa hiyo anasema wewe tabia yako huwa unakusanya usipofanya nini? Tabia yako mzee, wewe ukija unachukua mpaka ambayo sio ya kwako. Ehe, ulipoona hivyo anasema ndipo nikaamua ya kwamba angalau ngoja niifukie ili ukija niondokane na mgogoro, nikurudishie iliyo yako. Akamwambia, mpumbavu wewe, ungepeleka hata hapana. Soma, soma, soma dada yangu. Soma, soma, soma. Fungu la ngapi hilo?
Fungu la 26.
26, soma. Ehe.
Bwana wake akamwambia, wewe ni mtumishi mwovu na mvivu.
Akamwambiaje? Ayayayaya, vitu viwili, muovu na nani? Mmegundua kinachoongoza kuwaletea watu maskini ni uvivu na uovu. Uovu ni kutokufikiri vizuri. Uvivu. Huyu jamaa yangu tulikuwa wote kwenye makambi huyu ule na hii kwaya bado. Tulisema mengi sana kwenye darasa letu lile pale. Mtu mvivu asubuhi amejikunja kwenye, ukimuuliza bwana vipi mbona huamki? Anamwambia baridi. Mbona huendi kuchakarika na wenzako huko nje? Kumekucha, watu wanatafuta hela huko. Kwa nini hulimi? Anakuambia msimu huu mbaya. Hata wametangaza kwenye hali ya hewa mvua zitakuwa chache. Anavuta shuka. Vuta shuka kabisa. Hivi si mna habari kwamba walitangaza pia kwamba msimu huu zitakuwa chache? Zimekuwa chache nyingi kweli kweli. Kwa hiyo kama ukuandaa mashamba ni juu yako wewe. Kuna bwana mmoja namtolea mfano sana Dar es Salaam. Huyu kijana nilimpenda sana. Ni mwimbaji, nilikuwa namuona kanisani anaimba. Namfahamu, yuko active kwenye mambo ya vijana. Siku moja tuko pale Magomeni kwenye foleni. Nashangaa mtu anakuja kwenye gari langu, anataka kuniuzia DVD. Nikashusha kioo hivi kumwangalia. Ni mwimbaji wa kanisani kwetu. Na yeye anashtukia mimi ni mchungaji wake. Tunashangana. Alo ni wewe? Sema, pastor, na DVD hapa na vitabu nauza. Nikamwambia nilikuwa sina mpango wa kununua, ila kwa sababu nimekuona ni mchapakazi nitanunua. Mimi nikiona vijana wachapakazi, kuna vijana nawafahamu wanabeba mizigo kwenye masoko, wanafanya kazi, ikifika siku ya Sabato wanaenda kanisani. Na wadada mlioko hapa, wengine mnaonitazama kule, usitishiwe na tai ya mtu na pasi amepiga suruali imenyooka unafikiri nakwenda kukatia embe. Usitishiwe na hizi. Anaweza akanyoosha nguo vizuri na tai akavaa, lakini hana hela. Usitishiwe na mtu wa namna hii. Na mimi nimewaambia hivi, mgogoro hatuangalii ajira, tunaangalia mchapakazi. Tuko sawa sawa?
Kuna mtu sasa hivi ukimwona na kipato cha chini kabisa, lakini ukimtazama unasema huyu kwa spidi yake anayoenda nayo huyu atakuja kufanikiwa huyu. Olewa na yeye huyo. Anafaa. Achana na hao watu ambao kazi kila siku ni visingizio, visingizio, visingizio. Nakwambia kuna hekima na kuna hekima. Olewa na mtu ambaye ni mchapa kazi. Haleluya. Ndio sababu hata kanisani huwezi kutoa zaka na sadaka kwa sababu huna. Ukisikia tu mchungaji akisema tuna mchango kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, unasikia mtu anaanza kulalamika tu, nao wamezidi. Ukisikia tu hiyo kauli, wamefanya nini? Jua ni kwamba hamna kitu. Pastor, huko ambako nimekwambia nimeenda huko, kuna ndume moja iliwa challenge wachungaji. Mchungaji alisimama akaanza kutangaza, walikuwa wanatafuta mchango kwa ajili sio ya kwaya gani hapo nje kanisani kwenye makambi. Mchungaji akakazana, kama sitakosea ni milioni kama 10 na kitu alikuwa anazitafuta hapo. Mchungaji anakazana, jamani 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 jamani. Hiyo ndume bwana ikaandika kamemo kwa karatasi tu, mpelekee mchungaji. Kale kamemo kwenda pale kwa mchungaji kameandikwa hivi: mchungaji, tunatamani kusikia neno la Mungu na kuomba usitishe hapo, alafu baada ya hapa unitafute tumalizane na hiyo michango. Pastor ananiambia nikasoma nikasema, hapa sije kawa naingizwa mkenge hapa, nikaacha kutangaza, kumbe pastor bwana kwa imani akaacha. Na namba limeandika ile jamaa. Ya simu iko pale kwamba mchungaji, tunataka neno la nani? La Mungu, sio michango. Mchungaji anasema tukahubiri kwa bidii kabisa. Wakasubiri. Baadaye kweli jamaa baada ya ibada alikaja. Sasa mimi ndo nimeandika ile karatasi. Naomba twende nyumbani kwangu tukamalize hii habari. Unajua mnaongelea milioni 10 na kitu eh? Sasa pastor ananisimulia anasema, huyu jamaa ukimtazama alivyovaa kidogo anongonezane na mchungaji mwenyeji kwamba aisee, tumeingizwa mjini hapa. Tungekoleza koleza angalau tupate nini? Pesa. Wakafika nyumbani kwa yule jamaa. Kufika jamaa likatoa kitabu cha cheki, likawaandikia cheki ya maana iliyofunika mpaka ule mchango. Pastor ananiambia wakawahi Jumatatu benki ili isije ikawa ni cheki feki. Kuja kuingiza kule inasoma vizuri, na jamaa akamwambia na kwaya muongeze. Anasema hivi hatuwezi kuwa na kwaya hata tatu hivi. Ah, budget, anasema nipigieni hiyo budget. Nilete. Mtu mmoja tu aliyekwazwa na matangazo. Mmoja tu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Alo, sijui wakati ule ulikuwa umekuja au la. Kule Kitunda kuna siku nilihubiri kanisa limejaa. Shona kabisa. Umeme ukakatika. Hawanisikii. Somo lilikuwa tamu. Mzee mmoja alikuwa amekaa mbele akahuzunika sana. Alisogea mpaka mbele kabisa ili aweze kusikiliza, akahuzunika kweli kweli. Siku hiyo asubuhi saa 11 nagongewa nyumbani kwangu. Ni yule mzee. Ananiambia mchungaji nimekuja. Nikamwambia ehe. Anasema nimeleta generator ya kanisa. Mtu huyu. Ukiona kwenye makanisa mnatangaza matangazo ya michango na watu wananungunika, mgogoro sio michango. Mmenielewa? Na niwaambie sio kwamba hela hakuna, ni kujiongeza. Huyu bwana mwenye talanta moja aliendelea kubarikiwa. Sasa ngoja niwape siri ya urembo haraka, tufunge tuingie kwenye maombi maalum. Ukitaka Mungu aendelee kukubariki kama wengine walivyobarikiwa wale wa talanta 5 na 3, chapa kazi kwa bidii. Anasema Bwana atabariki kazi za mikono. Kama hakuna kazi, abariki kitu gani? Hana cha kubariki. Namba 2, ukitaka mambo yaende vizuri, acha uchoyo. Mmegundua hili nimelirudia mara nyingi sana. Uchoyo. Ukisikia kanisani, ukisikia wenye shida, changia. Kuchangia haina maana kwamba Mungu anataka uchangie pesa nyingi. Changia kutokana na ulicho nacho. Ndio maana hata zaka na sadaka haiendi kwa idadi, inaenda kwa asilimia. Kila mmoja anatoa kwa saizi yake. Fanya kwa uaminifu. Aliye mwaminifu kwa madogo atafanywa mwaminifu kwa yaliyo. Tusimame.
Jana tuliomba kwa ajili ya watu gani? Jana ilikuwa ni wawekezaji. Leo nimewasema sana watu gani? Wafanyakazi. Leo tunawaombea wafanyakazi popote walipo, Bwana awabariki. Tunawaombea wote mlioajiriwa, na ninakushauri usikae kwenye ajira muda mrefu. Jipange ukawekeze, pisha wengine nao wale. Tuko sawa sawa? Hiyo kazi ulionayo wapishe wengine nao fanye nini? Yaani nawe jiwekeze, kuwa na kampuni lako, waache na wengine kidogo. Nahitaji tuwaombee wafanyakazi. Mna changamoto nyingi, lakini nawaomba wafanyakazi, epuka manunguniko. Manunguniko yanavuta laana. Appreciate ulicho nacho, utaleta baraka. Haleluya. Fumba macho. Baba yetu uliye Mungu mtakatifu, tumpate wapi Mungu anayetujali na kutuonya na kutukemea, lakini pia kutufariji kama wewe? Tumegundua kizuizi kikubwa cha baraka, mojawapo ni uvivu. Tumegundua uchoyo, woga wa kuto kufanya kazi na kuwekeza. Leo tumekuja kwako. Jambo la kwanza, tunaungama hayo yote, tusamehe. Tusamehe kwa kuwa tulifanya uzembe katika kazi, tulifanya uzembe, tulikosa ujasiri. Naomba ukatusamehe Baba. Tunaanza upya sasa. Kila mtu aliyeko hapa, kila anayenisikiliza, ambaye ataamua kuweka mkono wake katika kazi na uwekezaji, ikatimia ahadi yako, bariki kazi za mikono yao. Naomba kwa ajili ya watu walioajiriwa. Kuna watu wamedumu katika ajira muda mrefu, lakini hawajapata mafanikio yoyote. Baba, neema yako ya hekima ya kimbingu ya namna ya kuwekeza na matumizi ikashuke juu yao, ukawasaidie wasibaki vile walivyo. Kuna wafanyakazi najua wana mifugo yao, wana mbuzi, wana kuku, wana vitu vidogo vidogo, vibariki Baba. Maana wanapoendelea kubarikiwa wanaibariki na kazi yako pia. Wakumbushe kuwa wakarimu kwa wengine, wakumbushe kuwa wakarimu kwa kanisa lako, wakumbushe kila wanachokipata waweze kukutolea sehemu iliyo yako. Baba, ninakusihi, kuna wafanyakazi wako hapa wana madeni mpaka msongo wa mawazo umekuwa mkubwa. Nani wa kuwasaidia kama sio wewe? Tenda muujiza. Maana level waliofikia ya madeni walio nayo haiwezekani kutoka hivi hivi kama hutafanya muujiza. Mhurumie mama yule ambaye hapati usingizi. Mhurumie baba yule ambaye hapati usingizi kwa sababu ya madeni. Neema yako ndio ikamfunike. Najua shetani kuna saa anamnongoneza akimuonyesha kama vile hutamsikia kwa kuwa alikopa kizembe. Mfunike kwa neema yako. Anaporudi katika hali ya kawaida, mfundishe asirudie tena kukopa, ili akatumie kilicho chake kwa kuridhika. Lakini naomba kwa ajili ya wagonjwa. Wapo wagonjwa walioko humu ndani, wapo ambao wanafuatilia kwa njia ya mtandao. Ugonjwa wa aina yoyote, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ugonjwa ukapotee kabisa, maumivu yakapotee kabisa, uvimbe ukapotee kabisa, na vifungo vikawaachie wakawe huru. Ninakutukuza kwa kuwa wewe unatenda zaidi ya vile tuombavyo, kwa kuwa tumeomba kwa jina la Yesu Kristo, amen. Bwana awabariki.